Nilikuwa navaa kiunoni, yalikuwa ni mashanga makubwa meupe. Mashanga makubwa. Anaweweseka, nikija kumcheki upande wa pili, bonge la nyoka. Kwa hiyo nyoka lile lilikuwa ndo hivyo linamfuatilia, lakini nikasikia mtu kapiga kelele sana ndani. Ikabidi nikaachilia kupika nikaangalie nini kinaendelea. Kwenda kule kumbe mwenzangu ndo alikuwa anajimalizia. Hata chakula kile alichokihitaji.
Ni mkasa ambao unafikirisha na utaenda kujiuliza kwamba kwa nini binadamu wana roho mbaya kiasi hiki. Napenda nifahamu labda mapito ambayo amepitia mume wako na ameugua kwa muda gani mpaka umauti wake unamkuta.
Mume wangu ameugua ndani ya miezi 8. Miezi 8 hiyo. Yaani ilifika hatua hata chakula hataki kukiona. Hataki hata kunywa maji. Jinsi anavyojisikia. Alikuwa anaumwa sana. Kama nilivyokuwa nimekuambia kwamba alikuwa akioza upande mzima huu. Naanza kumsafisha madonda. Aya. Akianza tena mguu hatembei, yeye ni mtu wa ndani tu. Hata kwenda kutafuta hata dawa na kuhudumia wengine ikawa imeshindikana. Kwa hiyo nikawa napambana naye hivyo hivyo, nikawa namshauri mume wangu basi rudi kwa Mungu labda itakuwa afadhali kwetu, lakini alisema hapana, sitoweza kufanya hivyo. Nitapambana tu kuangalia kwamba jinsi gani napona.
Labda kuna nyakati Pastor Ezekiel Odero alikuwa anamtokea mume wako, labda kuna nyakati alikuwa anamtokea.
Sana sana alikuwa anamtokea mara kibao. Tulikuwa tukienda huko nanilia kuchimba dawa, moja ushangaa mara huyu. Akija usiku, sometime anakuja usiku. Mume wangu nahisi kama anaweweseka, nikija kumcheki upande wa pili bonge la nyoka. Kwa hiyo nyoka lile lilikuwa ndo hivyo linamfuatilia. Anasema mke wangu nyoka nyoka, namwambia nyoka liko wapi? Anasema nyoka hili. Kila wakati nyoka hili. Sasa nasema mume wangu wewe, mbona nyoka silioni kwa nini? Anasema huyu ni Odero. Ndiye anayefanyaje? Anayefanya yote haya, usishangae. Kwa hiyo ni mambo mengi sana alikuwa akimfanyia.
Ulishawahi kufikiria namna yoyote ya kumfikia Pastor Odero mwenyewe ukaongea naye tu kwamba usifanye hivi au ya masuala muache? Ulishawahi? Pole pole.
Nilitamani sana. Lakini sasa mume wangu nilikuwa nikimwambia basi naomba niende nikafanyaje, nikaombe msamaha angalau upone. Anasema hujui tu. Huyo namjua atakuhitaji kimapenzi, kwa hiyo unatakiwa usifanyaje, usifike pale. Ukifika pale ataanza kuanza ajenda zake zingine. Kwa hiyo ilinishinda sana, nilishindwa kwenda kumfuata huko. Ndio.
Sasa kwa mambo ambayo amefanya mume wako kama mganga, kama kazi yake, ni mambo makubwa na amefanya wema usio na kifani, yani wema mkubwa kwa watu wengi. Labda msaada ulikuwepo, ulikuwaje kutoka kwa wale watu ambao amewasaidia wengine, ukiachana na huyo Odero ambaye amemsaidia, mwisho wa siku anakuwa adui yake.
Kiukweli ndo hivyo, wengi walikuwa wanatucheka kwamba hawa walikuwa ndo waganga, kwa nini wanashindwa kujitibu wenyewe? Wengine ndo hivyo walikuwa wakija wanatupigia ushauri mbalimbali, kama inashindikana hapa mpelekeni sehemu fulani. Wengine ndo hivyo wanatoa vitu vyao ili tupate kusaidika, maana tayari hali ya uchumi ilishuka baada ya kuwa mambo ndo hivyo, mgonjwa mume wangu anaumwa. Ndio.
Sasa umauti ulimkuta katika mazingira gani mume wako?
Na nakumbuka hiyo siku ilikuwa siku ya Jumapili ambayo kwamba ndo hivyo akawa ameniambia kwamba mke wangu, naomba leo unipikie chakula nipate kula, maana leo najisikia kula. Nikiwa jikoni napika, lakini nikasikia mtu kapiga kelele sana ndani. Ikabidi nikaachilia kupika nikaangalie nini kinaendelea. Kwenda kule kumbe mwenzangu ndo alikuwa anajimalizia. Hata chakula kile alichokihitaji nikawa nimeshindwa kumpatia. Ndipo pale nikaita wazee wakubwa wakaja kunisaidia.
Pole.
Asante, nashukuru.
Baada ya kufa mume wako, baada ya kuwaita wazee, umetulia sasa, unawaza kuhusu mume wako na kifo chake na mateso aliyopitia. Ulikuwa unamuona Pastor Ezekiel Odero kama ni mtu wa aina gani? Yaani ulikuwa unamtafsiri kama mchungaji wa aina gani?
Kwanza nilikuwa namuona ni mchungaji muongo na mchungaji mwenye maovu ambayo hastahili kuaminika na mtu aina yeyote.
Kwa yale tuliokuwa tumemtendea leo hii katusaliti. Yaani ni mchungaji ambaye namchukia na pia ninamuona ni mchungaji wa ajabu sana.
Okay, sawa. Watazamaji watapenda kufahamu kwamba wewe kama bi mdogo unajifanya una huruma sana na Olonde ambaye pengine ni mume wako na ni mganga pia. Wataanza kudai kwamba kwa nini bi mkubwa hawaongei, wewe ndio unayeongea. Una nini cha kuambia hasa Wakenya ambao wanakufuatilia sasa hivi?
Ninachokuambia kwa sababu yule mume alikuwa amenipenda zaidi na pia hata vitu vingine vingi alivihamishia kwangu. Kwa hiyo hawatoshangaa wakiona kwamba najielezea mimi, kwa kuwa alinipa kipaumbele sana, kwa kuwa ni mke ambaye alikuwa ameona kabisa tumeendana kinyota na nilikuwa namtii na kumsikiliza pia. Ndio. Ndio.
Mpaka umauti mume wako unamkuta na kitu ambacho kimemchukua ni uchawi huo huo ambao pengine yeye, I mean, ni nguvu hizo za giza ambazo yeye alikuwa nazo ndo hizo hizo ambazo zimemchukua. Unahisi kwenye maisha haya ambayo tunaishi kila siku, kwa namna ambayo umejifunza, unahisi uchawi una maana?
Kiukweli uchawi hauna maana, kwa kuwa yule mtu alikuwa anachukua nguvu kwetu, lakini mwisho wa siku akawa kamzidi tena mume wangu. Kwa hiyo uchawi siku zote naona hauna maana. Ehe, kwa kuwa tayari ungekuwa na maana ungeweza kumponya mume wangu. Lakini uchawi jamani, tusiutegemee sana kwa kuwa una mwisho wake. Tegemezi la pekee ni Mungu pekee. Ehe. Ndio.
Inavyoonekana kwamba kaburi ya mlivyoenda kesho yake mlikuta limefumuka. Mlikuta lipo katika mazingira gani? Labda lilifumukaje fumukaje?
Yaani lilifunika kimiujiza. Tulienda tukakuta bonge la shimo, shimo kubwa sana. Nikajiuliza maswali, ni kitu gani hiki? Lakini kwa kuwa tayari nilikuwa naona kuna vita baina yao, nikajua tu kabisa kwamba kuna tatizo limetokea. Ndipo nikaita vijana baadhi waje wanihakikishie kwamba kuna mwili humo ndani. Cha ajabu tunakuja kufukua lile shimo lipo patupu. Mwili hatukuukuta. Na hatujui kwamba imekuwaje kuwaje.
Jeneza lipo lakini
Hatukukuta chochote. Ndio.
ukafanyaje sasa?
Ikawa haina namna, ndio hivyo tu majonzi, na pia nikaambia rudishieni yote, najikabidhi kwa Mungu. Kwa kuwa mume wangu kaondoka, basi mimi sina namna, nabidi nibaki katika lango la Mungu. Ndio.
Kwanza nikupe pole na nikuonee huruma kwa sababu uliopitia ni mazito na mwisho wa siku hujapata kitu chochote. Napenda nifahamu kitu. Wewe ulikuwa unatarajia nini kutoka kwa mume wako ambaye ni mganga Olonde? Yaani ulikuwa unatarajia nini? Kwa sababu hukuzaa, hukupata mtoto, hukufanya chochote. Yaani ulikuwa unatarajia nini kutoka kwake kama wewe mke na yeye mme?
Kiukweli kwa kuwa tayari nilikuwa naona kabisa nimeridhika na maisha yale, nilikuwa naona tu ni kitu cha kawaida. Matarajio yangu kwamba siku moja tu ninao imani atakuja kubadilisha muonekano na kwenda kuweza kusema kwamba nizae. Ehe, nilikuwa najua tu kabisa ipo siku nitakuja kupata mtoto. Sikumkatia tamaa. Ndio.
Singezaa tu, kwani mlikuwa mfanya? Au ulikuwa unasubiri ruhusa?
Hapana. Nilikuwa nasubiri ruhusa, alafu mwisho wa siku alikuwa ananitengeneza madawa makali sana. Kwa hiyo nilikuwa sio kwa amri yangu, bali ni amri yake yeye. Kwa hiyo nilikuwa najua tu ipo siku atakuja kutamani mtoto na mimi ataweza kuzaa. Sikukata tamaa. Ndio.
Inaonekana baada ya mume wako kufa mmekuwa na ukaribu sana na Pastor Ezekiel Odero. Ukaribu wenu umekujaje?
Ukaribu huu ulikuwa kwa sababu nilipoona mume wangu kashindwa vita, nini la kufanya? Nikiendelea kuweka kuwa na visasi na yeye, pengine aidha anaweza akanichukua na mimi. Kwa hiyo nataka amani na yeye, nataka niyasamee yote yaliyokwisha kupita, naanza ukurasa mpya. Maana kama nilivyokuambia uchawi hauna maana. Nikisema nianze kutafuta visasi vya kuanza kulipizana naye itakuwa haileti maana. Lazima nitashindwa kama mume wangu alivyoshindwa. Ndio.
Ndio ukafanyaje sasa?
Ndio hivyo. Nakuwa tunakuwa tunasaidiana tu kwa mambo mengineyo. Ehe.
Inaonekana mpo kimapenzi kabisa.
Hapana, hatujafikia huko.
Nasaidizana nini sana mtu ambaye ameua mume wako?
Yaani ndio hivyo, kwa Kwa kuwa yeye anajifanya kwamba sio mshiriki wa kufanya tukio la mume wangu. Kwa hiyo na mimi kwa kuwa nishapotezea yote ya ulimwenguni, naangalia tu kwamba nishajikabidhisha kwa Mungu. Kwa mfano ukataka ushauri nitampatia. Ehe. Sometimes ndo hivyo anakuja ananifariji kwa lile lililotokea. Basi tunakuwa pamoja, lakini hatuna uhusiano naye. Sina uhusiano naye kabisa, ndio.
Mtazamaji, utanisaidia hapo sehemu ya comment section, niambie, je, unahisi kitu ambacho anaongea mama yetu hapa ni sahihi? Lakini kwa binafsi naona hai make sense kabisa, kwa sababu huwezi ukaingia kwenye ukaribu na mtu amekufa, kwa sababu mume wako sasa hivi nadhani na wiki mbili wiki tatu hivi. Kwa hiyo huwezi ukaingia na mtu ambaye unamhisi na mlikuwa mnamuona na matukio mengi yalikuwa yanaendelea kukaribu. Kwa nini unaamini umerudi kwa Mungu ikiwa upo kwa mtu ambaye unamuona ni mchawi na ana nguvu za kishetani? Kwa nini unajiona upo sehemu sahihi? Kwa nini usiende kwenye kanisa lingine au kwa mpasta wengine ama kwa wachungaji wengine?
Naamini Mungu ni mmoja, na pia hata niende kwenye kanisa lingine, imani yangu ndio itakayonisaidia kuyashinda yote ya duniani. Maana hata nikienda kanisa lingine nikalitoroka lile, bali nitakuwa natoroka matatizo. Kwa kuwa nimeshajikabidhi kwa Mungu, kwa hiyo lolote lile litakalotokea naona ni mpango wa Mungu kwa sasa. Ndio. Siwezi nikakimbia kanisa eti kwa sababu namuogopa mtu fulani, hapana. Ni kweli.
Kwa maana yake amekuchukua kama mjane kwamba akusaidia kufariji kwenye hichi kipindi ambacho wewe una matatizo kama haya yaliyotokea.
Ehe, anafanya hivyo kwa sababu tayari kuna mengine yanaficha ficha ili kusudi wengine wasiweze kubaini nini kinaendelea. Lakini kwa kuwa mimi najua vita iliyokuwa imetokea, sikutaka kumuonesha udhaifu eti niseme kwamba anamkataa asiwe na ukaribu na mimi. Hapana. Na ndio maana nimeshirikiana naye bega kwa bega ili aone sina kinyongo na yeye. Ndio.
Ikitokea nakwambia nimemuua mume wako ili nikulisi wewe, upo tayari kurithiwa? Na endapo usiporithiwa akakwambia usipokubali nitakuua, wewe utafanya maamuzi gani? Na mpaka sasa hivi upo karibu naye,
Yaani ni jambo ambalo kwamba litakuwa gumu kwa kweli. Yaani kwa kuwa nimesimama na Mungu kwa sasa hivi nimeona uchawi hauna maana. Yaani hata niweza kwa lolote. Ndio. Nitakataa kabisa. Ndio.
mambo gani mazuri utakumbuka kutoka kwa mume wako?
Mambo nitakayokumbuka yale alikuwa akinisaidia nikiwa nikiumwa, haraka tu kanisaidia, anajua dawa gani ananipatia. Lakini kwa sasa sidhani. Ndio hivyo, kwa kuwa nimejikabidhi kwa Mungu ataweza kunisaidia kwa design hiyo. Ila kwa miti shamba kwa kweli alikuwa ananisaidia sana, ananipambania. Ndio. Chochote nilikuwa nakitaka alikuwa ananipatia.
Kwa sasa hivi ukiumwa jambo ambalo linahitaji mtishamba, hautumii mtishamba, unafanya maombi unapona, au bado unarudi kule kule kwenye mtishamba?
Yaani nitaenda hospitalini nikaangalia tatizo ni nini, na kama nitashindwa hapo basi nitasimama na Mungu kumuomba tu basi. Miti shamba naona kwangu hazitakuwa na msaada tena. Kwa kuwa kama mume wangu mwenyewe alikuwa akizitumia, lakini mwisho wa siku hadi imekuta hatima yake. Kwa hiyo nitabaki na Mungu pekee. Ndio.
Mapenzi yanauma, hasa pale ambapo mtu amekuacha wakati ambao bado unamhitaji. Unahisi mume wako kwa namna ambavyo amekufa, kwa namna ambavyo unadai kwamba alikuwa anawasaidia wachungaji na mwisho wa siku amemgeuka na nini, unahisi muda wa kufa kwake ulikuwa umeshafika?
Kiukweli ulikuwa bado. Ulikuwa bado. Hiyo ni mipango ya mwanadamu, sio ya Mungu. Ingekuwa ni mpango wa Mungu asingeteseka kiasi kile, na mauzauza alikuwa akitokea yale asingekuwa anatokea. Ndio.
Kwa hiyo alafu kuna kitu hapo nataka nikurudishe nyuma kidogo. Umesema kuna muda ulikuwa unashtuka unaona pembeni yako ni nyoka. Ilikuwa hali hiyo inatokeaje tokeaje? Yaani wewe unafanyaje fanyaje ukishaona hali kama hiyo?
Ilikuwa ni ngumu sana. Kwa kuwa unakuwa umelala alafu mwisho wa siku unajua umekumbatia kitu. Kuja kustuka hivi bonge la joka. Yaani ni kitu ambacho nilikuwa naogopa sana, hata kulala ndani naona kabisa yani ni kitu gani hiki? Ni mauzauza gani? Bonge la joka. Lakini kwa kuwa ndo hivyo, mume wangu aliniambia kwamba ni vita hizi. Kwa kuwa unatakiwa uwe mvumilivu. Ndo hivyo nikaa napambana kwa kuwa naona alikuwa alinizuru mimi. Ehe.
Sasa hivi uchawi, I mean uganga huo amemwachia nani?
Uganga kifupi mimi niliukataa. Niliukataa, ila mke wa kwanza kabisa, mke wake wa kwanza ndiye alikabidhiwa hivyo vitu. Uganga ulikabidhiwa kwa mke mkubwa, lakini mimi nikaona kwa kweli sitouweza, kwa kuwa mwenye mamlaka nayo alikuwa kashaondoka, mimi nitawezea wapi? Kwa hiyo nikasema huo labda apewe mke mkubwa. Kwa hiyo na mwenzetu mke mkubwa kabisa wa kwanza ndo anaumiliki huo.
Kwa hiyo umelisi nini kutoka kwake sasa? Hata mtoto hajakuachia, ni maskini, hauna bahati.
Kama nilivyokuambia, baada ya yeye kuondoka nikaona nijikabidhishe kwa Mungu, ndio wa pekee. Yeye ndio mfariji wangu kwa sasa, hakuna mwingine tena zaidi yake. Kwa hiyo alisema kwamba tusiabudu miungu mingine bali tumwamini yeye. Kwa hiyo namwamini peke yake.
Ila unaamini uchawi upo mpaka sasa?
Naamini upo kwa kuwa ndio hivyo, yaliyotokea ni mengi. Naamini upo.
Na unaamini pastor ni mchawi?
Naamini 100% pasta ni mchawi pia.
Sasa kwa nini unakuwa kwake? Yaani mimi bora nabaki hapo. Kwani kwa nini uwe na mtu ambaye unaamini ni mchawi? Kwa nini uwe naye?
Siku zote usioneshe vitu vikawa kwamba uvikuze viwe vikubwa. Sometimes tunapaswa kusamehe. Haya maisha tu tunapita. Kwa hiyo nikaamua tu kwamba kuwaza kwamba nirudi kwa Bwana, na ndio kama nilivyokuambia nimerudi kwa Bwana sasa hivi. Sihitaji vita na mtu aina yeyote. Maana nikianza kuanza kumkwepa kwepa, vita itakuwa kali na itaendelea kunilemea. Kwa hiyo kwa kuwa nimejikabidhi kwa Mungu, yote nimeyasamehe, yaliyokwisha kupita na yapite. Ndio. Kwa hiyo msishangae kwamba kuwa karibu naye, kwa kuwa tayari yote nimeshamsamehe. Ndio.
Mtazamaji, sehemu ya comment section utaweka comment yako, utaweka maoni ya kile ambacho na feel, ya kile ambacho nakiona, ya kile ambacho nahisi vile vile. Mimi kazi yangu ni kukuletea yale ambayo pengine yanaendelea na yale ambayo yanajitokeza kila siku. Baada ya mume wako kufariki, wale wachungaji ambao mlikuwa mnawasaidia walikupa mchango gani wewe? Yaani sasa hivi wana mchango gani kwenye maisha yako? Wale ambao mliwasaidia, hasa wachungaji.
Asante.
Wanakupa labda hela, wamekupa nini? Yaani wana mchango gani kwenye maisha kwa sasa hivi, kwa maisha haya ambayo unaishi mpweke mwenyewe, unahitaji faraja vile vile?
Ndio hivyo, wenye kujitambua ndo hao wanakuja kuniona, haya mara wamenipa hela na vitu vya kula mbalimbali ili kupata kunisaidia. Lakini kama huu nanilia wengineo walivyokuwa wamesikia kwamba mume wangu amefariki, wamejitenga na sisi kabisa.
Baada ya mume wako kufariki kuna watu wamefurahi?
Wapo waliofurahi na wapo waliohuzunika kwa kuwa tayari tegemezi lao limeshaanguka.
Lakini si kuna bi mdogo, bi mkubwa wewe wa kwanza yupo?
Yaani vile vitu asilia kabisa huwa inakuwa kwa mwenyewe. Hata kama yupo ndio atalisishwa, lakini vingi vitakuwa vya uongo. Yeye ndo alikuwa anavijulilia na yeye ndo alikuwa anajua nini anafanya. Hata kama kapewa huyo hatofika nguvu za yule. Ndio.
Hivi kuna hirizi zozote ambazo alishawahi kukuvalisha, kukunini, yani amekuacha nazo kwenye mwili wako? Zipo? Labda madawa ya kuoga, madawa ya kunywa, si ya kufanya, yani iliyo yote kuna ambayo amekufa ikiwa bado ipo kwenye mwili wako?
Oh, hiyo vitu kweli nilikuwa navaa kiunoni, yalikuwa ni mashanga makubwa meupe. Mashanga makubwa. Kwa hiyo mailizi nilikuwa navaa, lakini baada ya yeye kupotea na niliposema najikabidhi kwa Mungu, nilivua zile shanga na kuzichoma moto. Na vitu mauganga uganga ndani kote nikasafisha. Sikutaka kuwa na kitu chochote cha kumiliki uchawi.
Hizo hirizi ulizokuwa unavaa alikuwa anakuambia ni za kazi gani?
Hizo ndo hizo kwanza, nyingine ilikuwa inazuia kwamba nisipate mtoto.
Pole.
Asante.
Nyingine.
Nisipate watoto na pia ndo hivyo kama ulinzi. Pale nitakapotembea niwe najiamini. Yaani mtu aina yoyote hawezi kunigusa. Lakini sasa nikaja kuona kwamba hayana muhimu kwa sababu yeye kafa alikuwa akizivaa. Haya mimi ni nani? Nikazivua na kuzichoma moto, nimesimama katika mstari wa Bwana.
Tunashukuru sana kwa muda wako, lakini pia kwa mkasa mzima ambao umetupa. Tumejifunza na mtazamaji pia amejifunza.
Asante, nashukuru ndio kwa kunitembelea siku ya leo, nimefurahi sana.
Tunashukuru sana.
Asante.
Naomba mtegemee Mungu bwana, uchawi sio kitu kizuri sana.
Ni kweli kabisa jamani, tumtegemee Mungu pekee ndiyo anayeweza. Wanadamu hatuwezi. Ni kweli kabisa.
Nashukuru sana.
Asante.
Thanks all for watching this video. Thanks for your time. Thanks for our time. Thanks for everything. I think you umepata kile ambacho nilikuwa nataka ukipate na umekipata. See you next time. Ciao na bye bye. Nakupenda.